Kila mmoja analolipata ataka kulisema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatuambia kitambo, Mwenyezi Mungu anachukia mambo matatu kwetu, wayakrahu lakum thalath. Mambo matatu Mwenyezi Mungu anayachukia kwetu. Ni mambo gani? Qila wa qal wa kathratu sual wa idha'atu almal. Mwenyezi Mungu anachukia qila na qal, inasemekana fulani amesema. Umesikia fulani anasema na wewe unayasema, unayachukua moja kwa moja mazima mazima, bila ya tathabut, bila ya tabayun, bila ya kufuatilia yametokea kweli ama la, moja kwa moja unayasema. Ni mara ngapi tunaona mambo pengine katika mitandao ya kijamii haya yameenea zaidi. Utaona mtu ameweka jambo, anamzungumzia mtu kwa ubaya, alafu bila ya kuhakikisha unakwenda kufanya share, mamilioni ya watu wanaiona, na pengine ni urongo, mtu amezuliwa ule. Mwenyezi Mungu anachukia qila wa qal. Na tuliwahi kuashiria katika khutba zilizopita kuwa watu katika kupokea maneno wapo sampuli mbili. Kuna wale wanapokea maneno kwa masikio na kuna wengine wanapokea maneno kwa mdomo, kama alivyoashiria Mwenyezi Mungu aliposema idh talaqawnahu bialsinatikum, pindi mnapoyapokea maneno kwa ndimi zenu. Vipi kupokea maneno kwa ndimi? Maneno yanapokewa vipi? Si kwa masikio unayasikia, lakini vipi unapokea maneno kwa ulimi? Ni kuwa yakitoka kabla hata hayajafika masikioni, wewe wataka kuyasema bila ya kuyafuatilia. Idh talaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Na munasema kwa midomo yenu mambo ambayo kwamba hamuna ilmu nayo, hamujayafuatilia mkahakikisha. Watahsabunahu hayyina, alafu mnayaona mnahesabu kuwa ni mambo madogo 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 tu, lakini wa huwa inda Allahi adhim, hayo kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa, si madogo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia mambo matatu kwetu. Moja katika mambo hayo ni qila na qal, kusema. Mtu umesikia fulani inasemekana na wewe unaendeleza, inasemekana fulani amesema na wewe unaendeleza, amesema.